Uhali gani ndugu yangu mpendwa, awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika darasa hili la nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho. Na bado tupo katika Wakorintho wa kwanza, na sura tunayoendelea kuijadili ni sura ya 5 ya Wakorintho wa kwanza. Katika kipindi kilichopita tulijadili kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 5, na leo tunajadili kuanzia aya ya 6 mpaka ya 8, mistari mitatu tu katika siku ya leo. Katika mstari wa kwanza mpaka wa 5 tuliona tatizo ambalo limeingia katika kusanyiko hili ni tatizo la zinaa ama uasherati. Mtu huyu ambayo alikuwa akifanya uasherati huu alikuwa akifanya na mke wa baba yake, na huku kanisa likiwa kimya wala lisifanye jambo lolote kumchukulia hatua mtu huyo. Tumemalizia katika mstari wa 5 ambako tumeona ya kwamba Mtume Paulo amewaasa ama kuwaelekeza Wakorintho hawa waweze kumwazibu mtu huyo kwa kumtoa nje ya kanisa kwa malengo ya kumwazibu mtu yule, lakini vile vile kwa lengo la kuokoa roho yake ikiwa mtu yule ataweza kutubu kulingana na madhira atakayoyapata mara baada ya kuwa ametengwa na kanisa. Sasa katika mstari wa 6 mpaka wa 8, Mtume Paulo anaendelea kujadili kuhusu jambo hilo hilo, na sasa anajaribu kuonesha ukubwa wa tatizo hilo, lakini na namna wanavyotakiwa kufanya. Mstari wa 6 anasema, kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha donge zima? Neno chachu kwa maana nyingine ni hamira kulingana na kamusi zetu. Hamira ni dawa maalum ambayo hutumika kuchachusha unga wa ngano uliokwisha kukandwa. Unga wa ngano ukisha kukandwa unaitwa donge. Hivyo unapowekwa kwa muda fulani, unga ule ama donge lile huumuka katika kiwango fulani kinachohitajika na mpishi ule. Mtume anatumia kielelezo hiki cha upishi kuonesha athari za dhambi, kuonesha ukubwa wa uovu, namna unavyoweza kufanya kazi. Chachu ni ishara ya uovu. Mara nyingi katika Biblia unapoona neno chachu linaashiria uovu. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mpaka sura ya 13, wana wa Israeli waliamriwa kwamba kipindi cha sikukuu ya Pasaka inapofika, kabla haijafikia tu, kwanza waondoe chachu au hamira katika nyumba zao. Na walifanya hivyo kwa siku 7 mfululizo kwa kipindi chote hicho cha sikukuu hiyo ya Pasaka. Hivyo waliweza kuondoa. Kwa hiyo chachu ilikuwa ni ishara ya uovu. Lakini sio mara zote chachu iliwakilisha uovu ama dhambi. Kwa mfano, katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 33, chachu imetumika ikifananishwa na kanisa ama ufalme wa mbinguni. Katika mazingira hayo, chachu haiwakilishi uovu isipokuwa inawakilisha wema. Lakini katika maeneo mengi ya Biblia, chachu inawakilisha uovu. Sasa anaposema hamjui kwamba chachu kidogo ulichachusha donge zima, bila shaka walikuwa wanafahamu. Sasa nataka kuwakumbusha ya kwamba uovu wowote unapoingia katika kanisa unao uwezo wa kuathiri kanisa zima. Hii ni sababu nyingine ambayo Mtume Paulo anaitoa ili kuweza kulilinda kanisa. Inahitajika dhambi moja tu kuweza kuangamiza kanisa zima. Kama dhambi ikiingia katika kanisa, anachokimaanisha, kisha dhambi ile ikaachwa kama ambavyo mpishi anavyoiacha hamira kwa muda ili iweze kuumua, vile vile dhambi inapoachwa katika kanisa, hatima yake huweza kuzaa dhambi nyingine. Wakristo wengine wanaweza kuchukua mfano huo kwa kuiga na kufanya mabaya, na bila shaka watajengeka na kiburi, kwa kuwa wakijua kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwakemea na hakuna mtu bila shaka atakayekuwa na nguvu ya kuweza kukemea. Kwa nini? Kwa sababu akiulizwa kwa nini hukukemea dhambi ile, atakosa majibu. Na hilo likitokea, bila shaka kanisa litakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo hii ndio athari ya dhambi inapokuwa imeachwa katika kanisa. Kumbuka, Wakorintho hawa hawakukemea dhambi hii, hawakumkemea mtu huyu.
Katika mstari wa pili Paulo alisema kwamba mnajivuna wala hamkusikitishwa, ili kwamba mtu huyu apate kuondolewa miongoni mwenu. Walimuacha mtu huyu. Kwa hiyo anawaambia kwamba kwa kitendo cha kumuacha mtu huyu, kitendo cha kuacha dhambi hii inaweza kuambukiza kanisa zima, ikaharibu kanisa zima. Haya ndiyo madhara yanayoweza kutokea. Kwa hiyo kitendo cha kumuondoa mtu huyu katika kanisa si tu kwamba kutamsaidia mtu yule mwenyewe, lakini vile vile kitasaidia kulinda na watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu adhabu huwa ina makusudi yafuatayo. Moja, kusudi la kwanza ni kuadhibu dhambi ile, kumfundisha mtu yule kwamba alichokifanya ni makosa. Kwa hiyo inakuwa ni haki, inaonesha haki, adhabu inaonesha haki, inaonesha haki. Ingawa adhabu yenyewe haifurahishi, lakini ni sharti adhabu iwepo. Kwa maana maandiko maeneo mengi yanasema kwamba mtu ambaye Mungu hampendi hawezi kumwadhibu. Kwa hiyo bila shaka adhabu inatolewa kwa lengo la kuadhibu kosa lile na kumfundisha mtu yule ajue kwamba kufanya hivyo ni makosa na haitakiwi kufanya tendo kama hilo. Lakini jambo lingine litawafanya watu wengine wanapoona adhabu ile waweze kuogopa na wao kutenda jambo kama hilo au linalofanana na hilo. Kwa hiyo litawazuia watu wengine kuweza kujiingiza katika makosa hayo. Hilo likitokea inakuwa ni ulinzi katika kanisa, linawafanya watu wengine wasithubutu kuweza kutenda jambo kama hilo. Bila shaka kanisa wakati linaanza, unaweza kuona ukali wa namna hiyo ulipokuwa ukitokea. Katika Matendo ya Mitume kwa mfano sura ya 5, unaona Anania na Safira mkewe walipotenda dhambi waliadhibiwa vikali kwa kuondolewa katika kanisa, na kuondolewa kwao haikuwa kwa kawaida tu. Bila shaka waliweza kuuawa kabisa na Roho Mtakatifu mwenyewe kwa kosa walilokuwa wamelitenda. Jambo lile liliwafanya watu wengine kuwa na hofu na utii, na hivyo likafanya kusanyiko lile, kanisa lile liendelee kukua kwa kasi. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwa nini adhabu hii ni muhimu kuweza kutekelezwa, kwa sababu kwanza dhambi yenyewe ni hatari kuiacha katika kanisa. Shetani alihitaji dhambi moja tu kuweza kuangamiza ulimwengu uliokuwa mzuri kabisa ambao Mungu aliumba katika bustani ya Edeni. Paulo anasema nini? Paulo anasema kwamba anasema kwa mtu mmoja tu dhambi iliweza kuingia katika ulimwengu. Kwa hiyo unaweza kuona athari ya dhambi ilivyo, ni ina athari kubwa sana. Kwa hiyo si jambo ambalo unaweza kulipuuzia hata kidogo katika kanisa. Ni makosa makubwa mno kuacha dhambi kuendelea kumea na kustawi katika kanisa. Ni makosa makubwa mno ambayo makanisa mengi hata ya Bwana yamekuwa yakifanya makosa haya hata leo. Katika mstari wa 7 anaweka wito wa watu hawa, nini wanachotakiwa kukifanya. Sawa, tayari dhambi imekwisha kuingia. Sasa nini wanachotakiwa kukifanya? Anawaambia basi jisafisheni. Neno basi, wito wa toba sasa, wito wa matengenezo, kwamba basi jisafisheni. Lakini wanajisafisheje? Anaendelea kufafanua, anasema mkatoe ile chachu ya kale. Wakaondoe ile chachu. Kwa wakati huu bila shaka chachu ni kitu gani? Chachu ni dhambi ya uasherati ambayo bwana yule ameifanya, na watu wengine wanashiriki dhambi hiyo kwa kumwacha mtu yule, kwa kuacha dhambi ile iendelee kubaki katika kanisa. Kwa hiyo wanaambiwa mkatoe ile chachu ya kale. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi mpate kuwa donge jipya, donge ambalo halijatiwa chachu, donge ambalo halina kasoro. Kumbuka, chachu inawakilisha dhambi, wakati donge linawakilisha kanisa hapa. Kwa hiyo wapate kuwa donge jipya kama vile mlivyokuwa hamkutiwa chachu. Wakati wanaokolewa hawakuwa wametiwa chachu, hawakuwa wametiwa chachu, hawakuwa wana dosari, isipokuwa walifundishwa mafundisho mema, mafundisho mazuri ya Injili ili kusudi waweze kuwa watakatifu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Mwandishi hapa bila shaka anarejelea katika tukio la Pasaka ya Kiyahudi, kwa maana katika nyakati zile, hususan unaposoma hizo kitabu cha Kutoka sura ya 12 na ya 13, kabla ya Pasaka yule kuweza kutolewa, kwanza ilibidi wajitakase. Lakini walijitakasa kwa namna gani?
Walijitakasa vile vile kwa kuondoa chachu ambayo ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 17 anazungumza pale, anasema mambo ya sikukuu hayo na mengine, maandamo ya mwezi, Sabato, anasema vyote vilikuwa ni kivuli cha mwili wa Kristo. Ilikuwa ni kivuli tu, bali mwili ni wa Kristo. Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza vile vile anasema mambo yalikuwa yakitendeka katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli. Ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo ama kivuli cha Agano Jipya. Kwa hiyo Pasaka kwa wakati ule ilikuwa ni kivuli cha Kristo. Katika Yohana sura ya kwanza mtume na Yohana Mbatizaji anasema kwamba akimuonesha Yesu anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Pasaka alichinjwa kwa malengo ya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa kimwili wa Misri. Kristo ametolewa kafara ili tuweze kukombolewa katika utumwa wa dhambi, utumwa wa kiroho, tuweze kukombolewa katika utumwa huo. Kwa hiyo bila shaka ili tuweze kumpokea Kristo ni lazima tuondoe, tujisafishe kwa kuondoa chachu, kwa kuondoa dhambi katika maisha yetu. Hili likifanya ndicho hichi anachokisema katika mstari wa 8, anasema basi na tufanye karamu. Kwa maana gani? Hii sio sikukuu, hii sio sherehe, hii sio tafrija bila shaka. Anasema tuifanye karamu. Anafafanua ni aina gani ya karamu hiyo tunaifanya. Ni maisha ya ujumla ya Kikristo. Anasema si kwa chachu ya kale, tuifanye karamu si kwa chachu ya kale. Kumbuka ni dhambi anazungumzia hapa, wala kwa chachu ya uovu na ubaya. Ndivyo anavyofafanua. Anasema bali, tunafanyaje karamu hiyo? Anasema bali kwa yasiyochachika, kwa yasiyochachika. Kumbuka Mtume Petro anasema mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo tunatakiwa tuishie wokovu katika hali ya utakatifu. Anasema ndiyo weupe wa moyo na kweli. Weupe wa moyo tafasiri yake ni kwamba kuwa na dhamiri safi. Baada ya kusafishika, watu hawa wabaki kuwa safi katika dhamiri zao, katika maisha yao. Katika Warumi sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili anasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, anasema ndiyo sadaka yenu ya kumpendeza Bwana. Kisha baadaye mistari inayofuata anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe upya kwa kufanywa upya kwa nia zenu. Huu ni weupe wa moyo, kwa maana ni ishara ya usafi wa kiroho. Lakini anasema pamoja na nini? Pamoja na kweli. Kwa mujibu wa Yohana sura ya 17 mstari wa 17, kweli ni neno la Mungu. Sema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndilo kweli. Hiki ndicho anachowaeleza Wakorintho hawa nini cha kufanya. Na baadaye katika mstari wa 9 mpaka wa mwisho wa 13 anawaeleza pia kuwa tayari nilikwisha kuwafundisha kuhusu jambo hilo, nini cha kufanya. Tutajadili hilo tutakapofika katika sehemu hiyo ya mwisho kabisa ya sura hii ya 5.